Ni siku ambayo NIMR au Taasisi ya Taifa ya Uchunguzi wa Magonjwa ya Binadamu NIMR inafanya maadhimisho yake ya miaka 40 tangu kuanzishwa. Na katika sherehe hizi, moja ya shughuli ambayo tumepangiwa na wenyeji wetu, kaimu mkurugenzi wa kituo chetu cha Tanga, ni kujionea kazi nzuri ambayo wanazifanya kwenye kituo hiki cha NIMR katika mkoa wetu wa Tanga. Tumetembelea maabara ambazo zinafanya kazi kubwa ya kupima magonjwa mbalimbali yanayowakabili binadamu, ikiwa ni sehemu ya utafiti. Maana hapa sio hospitali, hiki ni kituo kwa ajili ya utafiti. Ili utafiti unapofanyika ndio unatoa sasa maelezo ambayo yanasaidia kwa wale wanaofanya maamuzi kuja na mikakati mizuri zaidi ya kukabiliana na magonjwa ya binadamu. Kwa hiyo nishukuru kwamba wizara na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeweza kununua hivi vifaa, na vifaa hivi ni expensive. Vifaa hivi ambavyo vinatumika purposely kwa ajili ya kufanya utafiti. Na kama mnavyoona hapa ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kupima wingi wa virusi vya VVU. Lakini pia tumeona kile chumba kingine ni chumba maalum kwa ajili ya kupima magonjwa mbalimbali ikiwamo malaria, sukari, pressure, kila aina ya ugonjwa, moyo, figo na mifupa, na hivyo kujiridhisha kama mgonjwa anaweza kuwa na ugonjwa wa kiasi gani. Lakini la pili ambalo tumeelezwa na wataalamu wetu hapa ni kwamba kadri dawa zinavyotumika na zenyewe wanazifanyia utafiti ili kuona kama dawa hizo kweli zinaweza kuwa imara, zinaweza kutibu kwa wakati, lakini pia zinaweza kuondokana na ugonjwa ambao wanautreat. Na kama dawa hizo zinaonekana hazileti matumaini makubwa, ndio maana mnaona kuna mabadiliko ya dawa kila mara, especially kwenye magonjwa ya malaria. Tulikuwa na Fansidar, tukaja na sasa tuko na Aru, na dawa mbalimbali zinaendelea kugunduliwa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuipongeza NIMR kwa namna ambavyo wameendelea kuwa ni sehemu ya kielelezo cha kujitegemea kama taifa, kwa sababu vipimo kama hivi tungeweza kupeleka sampuli nje ya nchi, na ndo moja ya matatizo makubwa kwenye nchi nyingi za Afrika zinazotegemea wageni kwa ajili ya kupima sampuli za wagonjwa wetu. Kwa hiyo NIMR wameonyesha na imekuwa kielelezo cha taifa letu kujitegemea, ili hatimaye tunapokuwa na magonjwa ya milipuko kama ambavyo tumekuwa na ugonjwa wa corona, tungeendelea kufikiri kwamba wenzetu wana dawa zaidi, mpaka leo tungekuwa tumejifungia ndani tukizani tuna corona. Kwa hiyo mimi ni wasihi, kwa sababu tuna vituo viko 8 ndani ya nchi yetu, na kwa Tanga tuna kituo kikubwa kiko Tanga jiji, na kuna vituo vidogo kwa maana Muheza pamoja na Korogwe. Wananchi watumie nafasi hiyo kwa ajili ya kufanyiwa utafiti, lakini pia kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu kupata maelezo zaidi ya magonjwa ambayo yanawakabili. Na nimefarijika kuona pia hapa kuna DNA test, kuna mashine mahususi kwa ajili ya DNA. Kwa hiyo wale ambao wanasema kuna mgogoro wao, wananiambia mkurugenzi hapa, wanadhani kuna changamoto za watoto na nini, wanaweza kuja kucheki pia kwenye, kwa maana kujiridhisha kama hakuna shida yoyote. Kwa hiyo nirudie tena kuwapongeza, tumeona kazi nzuri mnazozifanya, na kwa kweli mmedhihirisha kwamba miaka 40 ya NIMR ni miaka ambayo mmeonyesha ukomavu, lakini pia mmedhihirisha kujitegemea kwa taifa letu. Na ndio maana hata kwenye ugonjwa wa corona nyinyi mlikuwa wa kwanza kuwa ni sehemu ya kutoa na kumsaidia rais kwa ajili ya utafiti wa lile ambalo walikuwa wanalihoji, kutoa sampuli na majibu ambayo yalionekana kweli kwamba ugonjwa wa corona bado haukuwa ni ugonjwa ambao una maelezo yaliyokamilika. Lakini pili, NIMR hata katika jitihada za kupunguza makali ya corona mlikuja na dawa ambazo mpaka leo zinaendelea kutumika kwa matumizi mengine kama ya mafua ambayo yamekuwa ni sehemu ya msaada. Kwa nataka niwahakikishieni kama serikali tutaendelea kuwapa msaada. Kama serikali tutaendelea kuwa support kwa kutenga budget ili yale yote ambayo mnayahitaji kwa ajili ya ukamilishaji wa kuwa ni Center of Excellence basi iweze kukamilika kwa hali ya juu zaidi.
Mashine nyingine ambazo tunazo hapa Tanga, NIMR Tanga, tumepata bahati ya kufungiwa mashine inaitwa CAP-CTM. Hii ni PCR machine ambayo inapima, kwa sisi hapa tunaitumia kupima wingi wa virusi vya ukimwi kwa wale wagonjwa wanaoishi na VVU. Lakini pamoja na hilo pia inapima pia virusi vya ukimwi kwa wale watoto wachanga waliozaliwa na wamama ambao wana VVU. Sasa ufungaji wa hii mashine hapa umepunguza ule muda wa kusubiri kwa wagonjwa wa VVU kwa mkoa wetu wa Tanga, ambapo zamani sampuli zilikuwa zinapelekwa KCMC, na kule KCMC kwa sababu mikoa mingi walikuwa wanapeleka sampuli zilikuwa zinachukua muda mrefu sana. Na huu uchelewaji wa kupata majibu kwa wagonjwa pia unachelewesha matibabu. Mtoto mchanga anapozaliwa mama anakuwa hajui kama ana maambukizi au la.
Kwa muda wa kusubiri pia yale maambukizi yanazidi kuongezeka, yaani wale virusi wa ukimwi walikuwa wanaongezeka. Lakini unapofunga mashine hii Tanga, kwa hiyo wale wagonjwa wetu wa mkoa wa Tanga siku hizi wakileta sampuli hapa, badala ya kusubiri kwa wiki siku 14 mpaka mwezi mmoja, sasa hivi wanasubiri kwa muda wa wiki moja tu, ambayo ni siku 7 mpaka ikichelewa sana inafika siku 8. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ambayo kupitia Wizara ya Afya, na pia tunafanya kazi kwa karibu sana na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ambayo ni Bombo.